Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ya Kwaresma. Tumepewa kuweza kuendelea kutafakari neno la Mungu ambalo tulianza nalo sasa ikiwa ni juma la pili, lenye kichwa kinachosema Roho ya Yane na Yambre juu ya neema uliyopewa. Na siku ya jana, kwa wale waliokuwepo, tulikuwa tumeangalia jambo moja la muhimu chini ya kipengele cha ufunguo wa tatu ambao ni uvumilivu, ukikusaidia kuweza kutembea katika nyakati hizi za mwisho ambazo tunaambiwa watu wengi watajitenga na imani, lakini wakiwa wanajipenda wao kwa wao na kufanya vitu vingine visivyofaa. Kwa hiyo pointi ambayo tulitembea nao jana ilikuwa inasema Mungu hafanyi jambo lolote au haruhusu jambo lolote litokee kwenye maisha yako pasipo kwanza kufanya tathmini. Ukiona jambo lolote limetokea kwenye maisha yako, Mungu amelifanyia tathmini na liko ndani ya uwezo wako. Hakuna jambo lolote ambalo utalipitia kwenye maisha lililo kubwa zaidi ya ule uwezo ulio ndani yako. Na hata kama wewe hauna uwezo wa kupambana na hilo jambo, ndio maana akaamua kutupa jina la Yesu ili lituwezeshe pale tunapokuwa hatuna nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo amini kwamba Mungu amefanya tathmini. Lakini leo na kipengele ambacho tunakiangalia kinasema hivi: Mungu pia hufanya tathmini juu ya akufanyiaye mabaya. Yaani kama vile Mungu anavyofanya tathmini juu ya ubaya au uovu unaokupata, hufanya tathmini juu ya akufanyiaye ubaya. Sasa natamani nikufundishe pole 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 kuliko siku zote ambazo nimewahi kukufundisha ili uweze kuelewa vizuri. Ni iko hivi: mtu yoyote anayekufanyia ubaya kikanuni, kisheria, umemzidi kila kitu. Hakuna mtu anayekufanyia ubaya bila wewe kumzidi. Kwa hiyo yeyote anayekufanyia ubaya kiuhalisia umemzidi. Tunaelewana kanisa la Mungu? Nimesemaje? Yeyote anayekufanyia nini ubaya, kiuhalisia umefanyaje? Umemzidi. Ukimwona wana wa Amon wanamfanyia ubaya Israeli, uwe na uhakika kuna vigezo vingi sana ambavyo Amon hawezi kumkuta Mwisraeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani wanadamu na wenye mwili, bosi wako alichokuzidi ni cheo, lakini umemzidi vitu vingi sana, na ndiyo maana ana wasiwasi na wewe. Yaani ukiona mtu ana wasiwasi na wewe na hajiamini kwa sababu yako, uwe na uhakika kuna vitu ambavyo umemtangulia. Tunaelewana? Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri kabisa? Yaani hakuna mtu anayeweza kushindana na wewe au anayetafuta kushindana na wewe kama hajauona uwezo wako. Yaani mtu yoyote anayetaka kushindana na wewe ameuona uwezo wako na anataka kuupima na uwezo alionao. Na ndiyo maana wakati anamwambia Ayubu anakupenda kwa sababu ya mali, akamwambia basi shetani, uwe na mipaka juu ya nani? Uwe na mipaka juu ya nani? Ya Ayubu. Akamwambia fanya vyote, lakini uhai wake usiuguse. Kwa nini Mungu anasema uhai wake usiuguse? Kwa hiyo kumbe Mungu alijua kwamba Shetani ana nguvu fulani juu ya uhai wa Ayubu. Umemwona Mungu alivyo makini? Kwa hiyo Mungu sio mzembe. Yaani Mungu sio mzembe. Yaani mpaka anaruhusu vita kwenye maisha yako, Mungu ameshajua aina ya vita unayopigana. Na ndiyo maana katika kitabu cha Yeremia anasema, nimekuumba mzabibu mwema, je leo umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Yaani kuna mahali Mungu anashangaa umebadilikaje, kwa sababu nguvu unayo, uwezo unayo, na kila kitu unacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema Mungu hufanya tathmini juu ya yule akufanyiaye mabaya. Soma kitabu cha Mithali 16 mstari wa 4. Mithali 16 mstari wa 4. Twende hapo mara moja, maana safari yetu ni ndefu sana kwenye kupitia mistari. Mithali 16 mstari wa 4. Anasema Bwana amefanya kila kitu kwa nini? Kwa kusudi, naam, hata wabaya. Kwa siku za nini? Za ubaya wao. Kwa hiyo kumbe hata wabaya wameruhusiwa kuwepo. Kwa nini wameruhusiwa kuwepo? Kwa sababu hawana madhara juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Jambo la pili unalotakiwa uelewe kwenye tathmini ya Mungu juu ya ubaya, Mungu hajawahi kufurahishwa na uovu unaofanywa juu yako. Yaani Mungu hajawahi kufurahishwa na uovu wowote unaofanywa juu yako. Na kama hajawahi kufurahishwa Mungu, jua kwamba kisasi ni juu ya kwake. Uovu wowote ambao umekwisha kutendewa, mateso yoyote ambayo yamekwisha kuzalishwa kwenye maisha yako, Mungu hajawahi kuyafurahia. Hajawahi kuyafurahia. Unaniambia mchungaji, unasemaje Mungu hajawahi kuyafurahia, na wakati nalia usiku na mchana ila sioni msaada? Kwa sababu watu wengi wanafikiri kama Mungu hafurahii uovu ninaofanyiwa, basi ashuke hapo hapo kuweza kunisaidia. Sasa kuna kanuni nyingi za kimungu, kwa nini haingilii kati vita ambayo unaendelea nayo? Sasa tuangalie hii pointi kwamba Mungu hafurahii uovu ambao unafanyiwa. Ezekieli 25 mstari wa 8. Mungu hafurahii uovu wowote unaofanywa juu yako. Mungu hafurahii uonevu wowote unaofanywa juu yako. Ezekieli 25 mstari wa 8. Maandiko anasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu Moabu na Seiri, sema kwa sababu Moabu na Seiri husema, tazama nyumba ya Israeli ni sawasawa na mataifa yote. Nyumba ya Israeli ni sawa na nini? Na mataifa yote. Kwa nini wanasema nyumba ya Israeli ni sawasawa na mataifa yote? Maana yake hawa watu wana taarifa juu ya Israeli, nguvu yao. Tumeelewana? Walipokuwa na taarifa ya nguvu ya Israeli wakawajaribisha. Unajua kuna watu kwenye maisha yao wanakujaribisha waone reaction yako. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa watu ambao wanakuona na umbo kubwa wanajua ni mbabe, si ndivyo? Wanaweza wakakutumia mtu akapigana na wewe, wakishajua nguvu yako wanakudharau. Uongo kweli? Uongo kweli? Si ndivyo? Nakumbuka kuna jamaa moja alikuwa anajifanyaga kwamba yeye ni mbabe sana, lakini kwenye ngumi alipigwaga na dada moja wa darasa la 6, alikuwa anaitwa Asha. Asha alipompiga tu kila mtu akaanza kuwa mbabe kwa yule bwana. Kwa nini? Kila mmoja anasema kama Asha amempiga na sisi tumefanyaje? Na sisi tumempiga. Kwa hiyo ndo maana usio mepesi sana kuingia kwenye vita ambao hujui kama utashinda au ushindi. Umeelewa vizuri?
Yaani kama unataka udharaulike kwenye maisha yako, ingia kwenye vita ambayo unategemea kushinda ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, narudi kwenye pointi ya kwanza kwamba hakuna mtu anayeshindana na wewe asipofikiri kwanza kwenye akili yake umemzidi. Huyu Moabu na Seiri wanasema kwa vinywa vyao ya kwamba Israeli ni sawa na nani? Maana yake walishaadisiwa nguvu iliyo juu ya nani? Nguvu iliyo juu ya nani? Alafu wenyewe wakaingia kumjaribisha nani? Israeli. Na ndiyo maana Yesu hakutaka kuwa mjinga. Alijua shetani anajua nguvu yake. Ona swali shetani alomuuliza Yesu. Ndo hili hili, anamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jirushe. Na Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa people? Hivi mnanielewa people? Anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu, fanya nini? Jirushe. Yesu akasema no, siwezi kuingia kwenye huu mtego. Siwezi kuingia kwenye nini? Hivi kwani Yesu asipojirusha au okay, Yesu asipojirusha sio mwana wa Mungu? Yesu akijirusha sio mwana wa Mungu? Kwa hiyo kumbe hata asipojirusha haijalishi. Kuna watu wengine mnaingizwa kwenye mitego ambayo haina maana na mnajaa. Yaani unajijaza kwenye vita ambayo hutakiwi kupigana. Ndio maana mwanzoni nikasema kuna vita nyingi sana unatakiwa kuzipuuza. Yaani kuna vitu vingi sana unatakiwa kufanyaje? Kuvipuuza. Wakati unagangamala unataka umuonyeshe Mungu wako, wanaweza wakakumalizia hapo. Sawa sawa. Okay, mmenielewa mpaka hapo eh? Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu akusaidie. Vita inayosimamishwa mbele yako usipigane pasipo sauti ya Bwana. Maana kuna vita nyingine unatakiwa upigane, lakini nyingine unatakiwa usifanyaje? Usipigane. Rudi pale mlango wa 25 mstari wa 8. Anasema Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu Moabu na Seiri husema, tazama nyumba ya Israeli ni sawasawa na mataifa yote. Maanake wanataka kuwadhalilisha. Kama kuwaloga tumewaloga sana. Kama kuwatesa tumewatesa. Mungu hafurahishwi na nini? Na uovu unaofanywa nini juu yako. Wala hajawahi kufurahishwa na uzalilisho juu yako. Na ndiyo maana ubaya wa Moabu na Seiri juu ya Israeli haukuwahi kumfurahisha Mungu. Na angalia pale mbele anasemaje? Pale mbele anasema hivi, mstari wa 9. Basi tazama nitawafunulia. Sema basi tazama nitawafunulia nani? Wana wa mashariki, ubavu wa Moabu, toka miji yake, toka miji yake iliyo mipakani mwake, utukufu wa nchi hiyo, Beth Yethmoth na Baameni, na anasema na Baali Meoni na Kiriatham, pamoja na wana wa Amoni, nami nitawatoa kuwa miliki, ili wana wa Amoni wasikumbukwe kati ya mataifa, nami nitatoa hukumu juu ya Moabu. Nami nitatoa hukumu juu ya nani? Nami nitatoa hukumu juu ya nani? Yule yule aliyesema Israeli ni sawa na mataifa. Kwa hiyo yule ambaye alimdogolesha Mungu wako, Mungu anasema atatoa adhabu juu ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioidharau nguvu yako, Mungu anasema nitatoa adhabu juu yao. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, hao wa Moabu waliosimama na wewe kufa na kupona, Mungu akatoe adhabu juu yao. Na Mungu akasimame kuhukumu na hukumu iliyo haki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo nakupa ujumbe huu ya kwamba ni siku ya kisasi cha Bwana juu ya Moabu na juu ya Seiri. Ni siku ya nini? Ya kisasi cha nani? Cha Bwana juu ya nani? Na juu ya nani? Seiri. Bwana akajifanyie kisasi. Bwana akayaone mateso yote waliokutesa.
Mungu akaone manyanyaso yote waliowahi kukufanyia. Mungu akaone matukano yote waliowahi kukutukana. Nataka nikuambie hivi, saa ya Mungu kuiangalia matukano ipo. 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 Saa ya Mungu kuangalia matukano. Bwana asifiwe. Na mimi naiona mbele yako katika jina la Yesu. Hao waliokutukana na wakakuona haufai, Mungu akawatambulishe wewe kwa upya. Mungu akawajulishe wewe kwa upya. Kuna namna Mungu anatakiwa aingie kati, aanze kuwasemesha Moabu ya kwamba wewe sio wa kawaida. Na mimi nakwambia kwenye hii madhabahu, wewe si wa kawaida hata kama wamekuloga, wewe si wa kawaida hata kama wamekufungia baraka, wewe si wa kawaida hata kama huna kazi, wewe si wa kawaida, hauna ndoa, haujajenga, hauna nyumba, hauna gari, wewe sio wa kawaida katika jina la Yesu. Waambie Moabu, waambie Seiri ya kwamba wewe sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema yeye asiye na nguvu aseme mimi ni shujaa. Kwa nini aseme mimi ni shujaa? Kwa sababu nyuma yake kuna shujaa aliyeshinda kifo na mauti. Bwana asifiwe. Wakati Moabu na Seiri wanasemezana wao kwa wao ya kwamba Israeli ni sawa na sisi, walikuwa hawaioni nguvu iliyo nyuma ya Israeli. Wengi wamekudharau kwa sababu hawajaiona ile nguvu iliyo nyuma yako. Nataka nikwambie hivi, ile nguvu iliyo nyuma yako ikigeuka, watakukimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hawajaijua nguvu iliyo nyuma yako. Mwambie hawajaijua nguvu iliyo nyuma yako. Mwambie ni kawaida ya wabaya na ni kawaida ya Farao kupuuza nguvu yako. Mmenielewa vizuri? Yaani ni kawaida ya Farao, usipate shida. Ni kawaida ya Farao, ni kawaida ya Yane na Yambre kukuchukulia poa. Kwa hiyo wakikuchukulia poa, usijichukulie poa. Hiyo ndo kanuni. Tunaelewana? Yaani Moabu na Seiri tabia yao ni kumfananisha Israeli na wao. Wanakuchukulia poa. Bwana asifiwe. Unajua wakati Farao anauliza Bwana ni nani, alimchukulia kawaida sana. Wewe unamfahamu mtu anaitwa Belshaza? Unamfahamu? Ulishawahi kumsikia mtu anaitwa Belshaza? Yeah? Unafahamu yaliyomkuta Belshaza? Belshaza alikuwa anataka kumjua Mungu wa Waisraeli yukoje. Alafu akaenda akagusa pabaya. Kuna saa Mungu anasubiri waguse pabaya ashughulike nao. Ukiona wanakufuata sana alafu wanaendelea kuishi hawajagusa pabaya, waambie endeleeni, endeleeni, mkigusa pabaya mmeshaa. Haleluya. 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 Unamshika simba kucha ametulia. Unamshika wapi ametulia, alafu unashika sharubu. Ndio unajua simba yukoje. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawajagusa nini? Pabaya. Belshaza akachukua vyombo vya nyumba ya Bwana. Akasema hivi vyombo, haya mabakuli haya, si ndio kama yale ambayo tunakula nayo ugali. Akaweka mezani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na haya mengine si makitu gani, hasi machungu mitungi tunawekea maji. Akasema lete hapa. Bwana asifiwe. Akakusanya, akakusanya, alafu akabaki akisema huyo Mungu wa Israeli ni sawa na Mungu wengine. Kumbe amekanyaga waya. Mungu wangu, ninakuombea katika jina la Yesu, hawa wabaya wasogelee waya ya wakute wa kuwakuta katika jina la Yesu. Haleluya. Sema e Bwana Yesu, nipe neema ya kuelewa ya kwamba mimi si wa kawaida. Mnanielewa vizuri? Hebu nenda kasome kwenye kitabu kile cha Samueli kwa habari ya Goliath pamoja na Daudi. Daudi alipoona ametiwa nguvu ndani ya kupambana na Goliath, maandiko anasema hakuona haja ya kubeba silaha, akachukua kombeo. Yaani Goliath alipoona lile kombeo alichukia sana. Akamwambia, hivi umenionaje?
Yaani sisi kwenye vita tunakuja na mabunduki na masilaha, wewe unanijia na kombeo. Jamaa akaapa kwa miungu yake. Alipoapa kwa miungu yake, muulize nini kilimtokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo yeye aliye dhaifu aseme kwamba mimi ni shujaa. Yeye aliye anajiona kwamba hawezi aseme mimi ninaweza. Na kufundisha kitu kimoja. Yaani kadiri unavyomwombea mbaya wako kufa, ndivyo kadiri anavyofanikiwa. Yaani dawa ya mbaya wako kupotea, muombee mema. Kwa sababu ukianza kumwombea kufa, Mungu mwenyewe kwenye Ezekieli anasema hafi kufa kwao wabaya. Tusome hapo uone. Uone kama wewe na Mungu mna tofauti. Yaani wewe na Mungu, Mungu yuko huku, wewe uko huku. Yaani injili yako ni nyingine, ya Mungu ni nini? Haya, tuangalie injili ya Mungu. Ezekieli 33. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11. Mstari wa 11 tumalize hapo. Chap. 33:11. Anasema hivi, waambie kama mimi niishivyo Bwana, niishivyo asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Sasa Mungu hataki afe, wewe unataka afe. Inakuwaje hapo? Umeelewa vizuri? Mungu anasemaje? Mimi sifurahii kufa kwake nani? Sifurahii kufa kwake mtu. Lakini wewe maombi yako yanasemaje? Mungu huwa ukikuta anaua kwenye maombi, nakatilia mbali katika jina la Yesu, na uwa na vunja vunja na vitu vyake vikafe. Mungu anasema vitu vyake vichanue, ili vikichanua akumbuke kuja kwangu. Umeelewa vizuri? Lakini hiyo ndo shida. Mwambie mwenzako, jua unachoomba mbele za Mungu. Yaani wewe unaomba afe, Mungu anamtumia nini? Mungu anamtumia wahubiri. Kwa nini? Kwa sababu hapendi kufa kwake mtu mbaya. Hapendi. Lakini ni tofauti. Huyu huyu mtu anayemwomba Mungu mchawi wake afe, akienda kwa mganga wa kienyeji, sawa sawa, akienda kwa nani? Akamwambia kuna mtu kanilogea mtoto wangu, mganga wa kienyeji saa hiyo hiyo anaua. Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Kwa hiyo ndo maana kuna tofauti kati ya waendao kwa waganga wa kienyeji na waendao kwa nani? Kwa Mungu. Sio kwamba Mungu haoni kwamba umeonewa. Tunaelewana kanisa la Bwana? Nimesemaje? Sio kwamba haoni kwamba umefanyaje? Umeonewa. Ameona, lakini anajua huo uovu wa huyo mtu hauna muda. Bwana asifiwe. Okay, jambo la pili sasa hapo linalofanya sasa Mungu awavumilia watu waovu ni kitu kinaitwa kikombe. Mwambie mwenzako kinaitwa kikombe. Mwambie kinaitwa kikombe. Mwambie unafahamu maana ya kikombe? Hichi kitu kinaitwa kikombe ndicho ambacho kinazuia Mungu kuleta ghadhabu juu ya wabaya wako. Sio kwamba wabaya wanapendwa. Haleluya. Fungua kitabu cha Mwanzo, alafu nitamaliza na hapo, si nitaendelea sana, tuingie kwenye meza ya Bwana. Mwanzo, naomba ziandaliwe bahasha zile kama kawaida. Tumshukuru Mungu kwa njia ya bahasha zetu. Mwanzo 15. Mwanzo 15. Mungu wangu. Mwanzo 15:16. Maandiko yanasema hivi. Mwanzo 15:16. Maandiko yanasema na kizazi cha nne kitarudi hapa. Sema na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia bado uovu wa wana wa Amori. Mwambie mwenzako haujatimia bado uovu wa wana wa Amoni. Ndo pale nikakwambia ukimwona adui yako anaendelea kusurvive, kuna sehemu mbaya hajagusa. Akigusa ule waya hakuna cha moto ambacho ataacha kukiona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Israeli, mimi lengo langu kabisa kutoka moyoni, hii nchi nataka nikupe. Lakini aliyeko kwenye hii nchi kwa sasa ni mtu muovu.
Ni mtu gani? Ni mtu gani? Mwovu. Lakini siwezi kumwondoa haraka haraka kama unavyofikiria. Mwambie mwenzako wabaya hawaondokagi haraka haraka. Mwambie ni kidogo kidogo. Ndio maana tunaambiwa usifanye haraka kutoka mbele za nani? Za macho ya Bwana. Maanake endelea kusubiri. Bwana asifiwe. Endelea kufanyaje? Kusubiri. Israeli akakaa miaka 400. Akaambiwa uovu wa wana wa Amori ukishatimia, hii nchi nakupa. Kwa hiyo kumbe Mungu kuna kipimo anacho juu ya waovu. Akiwasubiria hapo, akiwasubiria wameisha.